Habari, jina langu naitwa Grayson Daniel. Leo napenda nitumie uzoefu wangu niongee kuhusu Epox. Karibu ufuatane na mimi. Epox ni material ama ni rangi inayopakwa kwenye floor ama kwenye ukuta. Kiti ya epox ina pande mbili ambazo ni lazima uwe na hardener na epox yenyewe ndio inafanya hiyo kiti inatimia. Bila hardener kiti inakuwa haijatimia. Bila material hardener peke yake haiwezi kufanya kazi, na pia epox yenyewe haiwezi kufanya kazi bila hardener. Kwa hiyo hivyo vitu ni lazima uvichanganye vyote kwa wakati mmoja ili upate matokeo mazuri. Vinategemeana kwa ujumla. Kuna swali nimeshawahi kuulizwa kwamba kuna aina ngapi za epox. Aina za epox zipo nyingi, ila ambazo zinajulikana ambazo ni maarufu zipo tatu. Moja, kuna epox ya kawaida tunaita thin coat. Thin coat ni epox ya kawaida ambayo unaweza kupaka, tunaitumia kama undercoat kama unataka kupaka self leveling, au unaweza ukaipaka nayo kwenye ukuta kama huyo mwenzangu hapo anaipaka. Hiyo ni epox ya kawaida tunaita, ama kwa Kiingereza ni thin coat. Thin coat kwa sababu yenyewe ina layer ndogo tofauti na epox nyingine. Ina layer ndogo ni kama rangi hizi za mafuta zingine za kawaida tu, ila ni material yake ni magumu, ndio maana inaingia kwenye kategoria ya epox kwa sababu material yake ni magumu. Na kabla hujafanya epoxy self leveling, hii tunaitumia kama miongoni mwa undercoat, hiyo thin coat. Aina ya pili ni self leveling epoxy. Hii self leveling epoxy ni epoxy ambayo inatumika mara nyingi sana kwenye floor. Ni kwa ajili ya floor. Ni epoxy nzuri, ni nzuri sana na ni miongoni mwa epoxy ambayo naipenda sana. Karibia epoxy zote ni kwa ajili ya floor. Karibia. Na zinafanya kazi vizuri kwenye floor kwa sababu material yake ni magumu. Na nitaonyesha picha fulani hapo ambayo itaonyesha self leveling epoxy. Kama unavyoona hapo, hiyo ni self leveling epoxy na floor imekaa vizuri kwa ujumla. Baada ya hiyo self leveling tuna aina nyingine ya epoxy ambayo ni metallic. Na hii nao nataka nionyeshe picha yake kidogo ionekane. Hii ni metallic epoxy, miongoni mwa epoxy nzuri sana na huwa zinapendeza, floor yake huwa ni nzuri sana. Kama nilivyoanza mwanzo, aina za epoxy zipo nyingi. Zipo aina nyingi, lakini hizi hapa ambazo nimezitaja ndo common. Hizo ndo common na zinatumika mara nyingi sana. Zinatumika mara nyingi sana na zipo mara nyingi sana kuliko hizi nyingine ambazo bado sio maarufu sana. Kwa hizi ndo maarufu. Haya, baada ya kuyajua yote hayo, kuna swali moja linabaki. Eti kwa nini tuchague epoxy? Kwa nini tunapendekeza tutumie epoxy kwenye floor? Na swali hili lina majibu mengi sana, lakini kwa leo mimi nitatoa majibu yangu manne ambayo mimi naona ndo makubwa na yanasababisha mimi nichague epoxy kwa ajili ya floor. Moja, na epoxy inalinda floor ama kuta. Namaanisha nini ninaposema kulinda floor? Kama nilivyoanza kusema, nisema epoxy ni material magumu. Hasa kwa kuwa ni material magumu, ni ngumu sana kuiharibu floor ambayo imepigwa epoxy vizuri, huwa ni ngumu kuharibika. Na ndio maana tunasema epoxy inalinda floor. Na pia Hata kemikali huwa sio rahisi sana kupenya kuikuta floor kama juu umepiga epoxy. Kwa hiyo tunaposema epoxy inalinda floor tunakuwa tuna maana hiyo. Ni material magumu ambayo ni magumu kuharibika. Tofauti na hizi floor za nilu za kawaida, inaweza kuharibika labda ikipitiwa na mzigo mkubwa ama ikigongwa inaharibika. Lakini epoxy kidogo inakuwa inavumilia kwa sababu ni material ambayo magumu magumu kidogo, sio rahisi kuharibika. Mbili, epoxy ni rahisi kusafishika. Sio ngumu kuisafisha epoxy kwa sababu uchafu huo unakaa kwa juu, kwa kuwa unakaa kwa juu kusafisha ni rahisi sana. Ukichota kitambaa chenye maji ukijaribu kufuta kwenye floor ambayo imewekwa epoxy ni rahisi, inafutika kirahisi na huwa inasafishika kirahisi kwa sababu ni material ambayo mazuri na yanakaa vizuri. Kwa hiyo kusafishika huwa ni rahisi tofauti na hizi floor za kawaida zenye nilu ama zenye nini. Ikichafuka ni ngumu kuisafisha, lakini kwa upande wa epoxy ni rahisi kusafishika. Tatu, muda mwingine epoxy inatumika kama waterproof. Floor ya kawaida ikiwekea maji kwa juu yana uwezo ya kunyonywa, yana uwezo kunyonywa kuingia kwa chini kwenye floor. Lakini kama floor imepigwa self leveling, maji hayawezi kupita. Hayawezi kupita kuikuta floor kwa chini. Na ndio maana kwa maana nyingine tunaweza tukasema ni waterproof. Yote kwa sababu ya uwezo wake wa kutokuruhusu maji yapite chini. Na ndio maana tunaweza tukaitem kama ni miongoni mwa material ya waterproof. Sababu yangu ya nne na ya mwisho kwa leo, epoxy inaweza kutumika kama urembo. Ni urembo kwa ujumla. Namaanisha nini? Floor ambayo imepigwa epoxy huwa nzuri sana, hususan ambazo zimepigwa metallic, japokuwa self leveling nayo ni nzuri, ila ambazo zimepigwa metallic huwa ni nzuri sana, zinapendeza vibaya mno. Na ndio maana na uhakika ninaposema epoxy inatumika kama urembo, kwa sababu huwa floor ukiipiga epoxy huwa inapendeza, huwa ni nzuri sana. Hiyo ni baadhi ya picha. Niandike kwenye comment hapo chini, umependa picha ipi katika hizo ambazo nimekuonyesha? Picha ipi ambayo umeikubali kwamba imekuvutia wewe? Ni hayo tu kwa siku ya leo, na hakika umejifunza kitu kipya. Naomba uniandikie comment hapo chini, nitajaribu kuzijibu kwa kadri ya uwezo wangu. Pia usisahau kulike na kusubscribe kwa channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata tips na experience za maisha mbalimbali. Asante, Grayson Daniel out.